Na tuelekee sasa huko Njombe ambapo serikali imepanga kutekeleza miradi 7 ya ujenzi wa mahakama mikoani ili kuongeza ufanisi kwa watendaji wa sekta ya sheria nchini.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ametoa kauli hiyo mkoani Njombe baada ya kusomewa taarifa iliyoonyesha tatizo kubwa la ukosefu wa miundombinu ya majengo ya mahakama, ofisi ya mwanasheria na ofisi za wakala wa usajili wa vizazi na vifo RITA. Tatu Abdalla na taarifa zaidi.
Akiwa ameambatana na watendaji kutoka mkoani Iringa akiwemo mkuu wa mkoa huo Amina Masenza, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka, ambapo mwanasheria wa mkoa huo Hilman Danda amemwelezea changamoto kadhaa zilizopo katika sekta ya sheria mkoani humo ikiwemo majengo ya mahakama.
Mkoa wa Njombe hauna majengo kwa ajili ya mahakama ya mkoa kutokana na kuwa mkoa mpya. Hata hivyo, mkoa kwa umri wake wa zaidi ya miaka 4, ni vema wizara ione namna ya kusaidia mkoa kupata miundo mbinu ya mahakama.
Akitoa utatuzi wa changamoto hiyo, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali imejipanga kutekeleza miradi 7 ya ujenzi wa mahakama mkoani humo ili kuongezea ufanisi sekta hiyo.
Kwa mkoa, kwa ukanda huu wa mahakama tuna miradi 7 ya ujenzi wa mahakama. Miradi yote hiyo 7, hakuna hata moja kwa mkoa wa Iringa, yote iko mkoa wa Njombe.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ametoa vyeti na tuzo kwa watendaji wa halmashauri, wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa kufuatia kuongoza katika mpango wa usajili wa watoto walio chini ya miaka 5. Akizungumza kabla ya kutoa tuzo hizo, Dr. Mwakyembe amesema mpango huo utasaidia serikali katika kukamilisha mipango yake ya maendeleo.
Tutafanikiwa zaidi hii juhudi ikienda sambamba na swala hili la kurekodi vizuri, kutunza kumbukumbu sahihi za matukio muhimu ya binadamu.
Kwa upande wake, kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa usajili vizazi na vifo RITA Amy Hudson amesema mpango huo umetekelezwa katika mikoa ya Iringa na Njombe baada ya kuona umefanya vibaya katika usajili katika miaka iliyopita. Huku mwakilishi wa shirika la kimataifa la watoto UNICEF Bashag Mishra akisema mikoa hiyo inaongoza kwa kusajili watoto hata katika baadhi ya nchi zingine duniani.
Kuanza utekelezaji wa mpango huu, hali ya usajili wa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 ilikuwa sio ya kuridhisha. Ilikuwa asilimia 11.4 kwa mkoa wa Iringa na asilimia 8 kwa mkoa wa Njombe.
Waandikishaji ni wale wale, lakini na vifaa ni vile vile. Kwa idadi ilikuwa ni kubwa, wale waandikishaji ni wachache.
Tunazihusisha na masuala ya Freemason, lakini pia na basi tu kwa sababu ya ideology zao.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.